Ndio hivyo kama nilivyokuambia bwana. Sawa, kwa sababu unajua katika maisha hata kwenye kukua kuna stage. Kwa hiyo unapofikia stage ya kufanya maisha mwenyewe, basi inatakiwa uwahi kufanya.
Sawa, nimekuelewa, lakini sijaona kama huu ni wakati sahihi wa kusema mimi naanza kufanya hivyo vitu unavyovisema wewe. Mi bado nipo na wakubwa zangu, naendelea kujifunza kutokana na wakubwa zangu. Kwa hiyo kuna mambo mimi bado inabidi yakamilike ndo ni move kwenda kujitegemea.
Unajua mambo kwa mwanaume yanayokamilika ni kwenye mwili wako. Yaani kama umefikia stage ya kuweza kuwa na wanawake, kama umefikia stage ya kuweza kutafuta 100 200 kumgea vocha mwanamke, basi wewe unaweza kutafuta ugali. Umeona? Kwa sababu kama unaweza kuenda starehe, huwezi kushindwa kutafuta kitu cha lazima, tumbo lako linauma kwa sababu ya njaa. Maanake unajua starehe ni kitu cha ziada. Umeshakula, umeshiba, ndo unaamua kufanya starehe. Huwezi kufanya starehe kama hujashiba. Kwa hiyo wewe imefikia stage ambayo unaweza ukamhudumia mtu vocha, ukamhudumia mwanamke wako akapendeza, ukamtumia nauli akaja hapa. Basi hizo hela za nauli ukizichanga, unapata kodi ya chumba, unapata kitanda, unapata godoro, unakaa na mwanamke wako kama unamuoa, unamuoa kabisa. Kwa hiyo inatakiwa utumie muda haraka, kwa sababu una uwezekano mkubwa wa kuweza kupata maisha makubwa au wa kuweza kujijenga zaidi. Tofauti na hapa unaishi kama mjinga mjinga kutokana na kubanobano na nini. Lakini
Kwani yani kikubwa hapa mimi ninachokukera wewe nini blaza?
wewe mimi unikeli, ila mimi ninachokisema ni kwamba kwa sababu hata mimi mwenyewe si nina wazazi nimewaacha, sijawakela, na muda mwingine ananipigia simu ananiomba hela hapa nawatumia. Sijawakela, ila nimefikia tu muda huu wa kuweza kuishi mwenyewe, muda huu wa kuweza kujipikia ninachokitaka, muda huu wa kuweza kurudi muda naotaka. Nimeachana nao, lakini sio kwamba tumegombana. Na hata wewe pia una uwezo wa kuanzisha maisha yako, na pia kuna kitu unakwama, kuna kitu unataka ushauri, unakuja hapa tunajadili.
Ndo kwa nini yani mambo hayo uniambie sasa hivi? Yani inakuwaje?
Maisha ni sasa. Yaani sasa hivi unavyoongea hapa inatakiwa wewe ukae standby muda wowote, inatakiwa uondoke ukapange maisha yako.
Kwa kumbe wewe unataka mimi niondoke.
Kwani mimi nilivyokuwa nakwambia ulikuwa hujanielewa?
Ah, mimi jua unanipa tu ushauri na nini.
Hapana, mimi sikupi ushauri, mimi nakupa kabisa yani sentence iliyonyoka kwamba inatakiwa uondoke, lakini kama unahitaji cha kuanzia basi mimi naweza nikupatia hata kilo 5 za unga, kilo 5 za mchele. Hata gesi ile ndogo nikakupa. Ukaondoka na hata kama
Kwani ngoja tuanzie hapo. Kwani Anko Musa, mimi wewe mimi nishai kukukosea labda kusema nagombana nawe?
Hapana, hujawahi kunikosea.
Sasa wewe unafikiaje kutoa maamuzi kama
Haya maamuzi mbona ya kawaida? Kwani mimi ninatoa maamuzi na hasira hapa? Mimi natoa maamuzi ni kwa sababu ya kukujenga wewe.
yaani kama kuna kitu hivi kipo ndani yako?
Hapana, hapana. Na kama nikikuwa kuna kitu ndani yangu nisingesema uchukue na gesi, nikugee na vitu vya kuanzia, hata sufuria 2 nitakugea, hata na mchele kilo 5, unga. Na kama mambo yatakuwa mayumba huko nini nini, hela ya kula inafeli, unakuja hapa unachukua chochote kilichokuwepo, unaenda kupika unakula. Au unaweza ukatoka huko ukaja ukala hapa msiku ambao uelewi, unaenda kupumzika. Lakini ninachokitaka mimi ni kwamba saizi inatakiwa uweze kutanua akili yako, uweze kuwaza furniture yako ndani, uweze kuwaza kitanda chako, uweze kuwaza unaoaje au unaishije na mwanamke wako au unafanyaje, yani hivyo ujue kulipa bili ya umeme, bili ya maji, hivyo yani ndo maisha.
Sasa kwani hapa umeme sometime ukiishaga mimi siwekagi hata wabuku.
Sawa.
Sinaeka.
Hiyo unaweza. Na ndio maana nimesema hivi, wewe
Wewe kwa nini unione mimi kero anko? Kwa nini unione mimi kero wakati kabisa hapa tunaishi kwa amani? Umeona bwana?
mimi sikuoni kero na usitengeneze mazingira ya kuonekana kama nimekufukuza. Hapana, nahitaji ukajiangalie maisha yako mwenyewe sasa hivi, kwa sababu umri wako una deserve kufanya maisha yako. Umri wako sio tena wa kuchungwa, umri wako sio tena wa kumgongea mtu usiku manane kuanza kumsumbua mtu kalala. Umri wako unatakiwa utembee na funguo yako. Ukienda klabu umerudi umelewa na funguo yako. Ndio maana nataka uwe free. Demu wako usimpitishe kuibaiba, usubirie kwamba mtu sio yupo hapa ndio ukimbie naye, sio ufanyeje, mtakuja kujikwaa, mtavunjika hapa, mtaumia. Ukikaa mwenye geto lako anakuja anakufulia, ukitaka kukupikia anakupikia, ukitaka kuishi naye milele unaishi naye.
Sasa kwani si wanakujaga hapa wanafua au hawafui?
Sawa, lakini mimi nimeona
Na tena na kuna wengine kabisa wanakuja wanasafisha nyumba hii, wanaipiga deki, wanafanya kila kitu.
Ndio. Mimi nimekwambia hivi. Kitu cha msingi.
Ah.
Ngoja nifanye kitu. Aha.
Vipi mzee?
Safi kama kaka.
Mbona toka?
Ah, kuna kitu nachukua.
Ah. Wewe mzee vipi?
Kwa hiyo ndio hivyo. Ngoja nakuja hapo.
Vipi? Mbona macho yamekutoka namna hii?
Huu miausho.
Nani?
Huu Anko Musa, huu miausho.
Kafanya?
Eti mimi kukaa hapa ananiona mimi kama kero rafiki yangu.
Ah,
Wakati mimi nimekaa hapa sijawahi kumboa mtu, sijawahi kumuuzi mtu. We mimi nakuheshimu, anko naye namuheshimu.
bwana atakuwa na mambo yake bwana, chana naye.
Umeona? Sasa inakuwaje anakuja kufanya vitu kama hivyo?
Wewe umetoka uende wapi bwana? Umekula.
Ah, ndo na sijui ndo kaenda kuangalia nini huko jikoni. Kwa sijui amebandikwa nini, sijui maharage, sijui nini. Umeona?
Eti anko? Anko?
Naam.
Umebadilika nini kwani?
Ah, nimebandika mazaga fulani hapo.
Eh.
Yeye anataka mimi niondoke rafiki yangu.
Bandika maharage, sema anakaribia kuiva.
Mimi naondoka naenda wapi?
Kwani issue ikoje? Mbona sijaelewa? Mpaka tuondoke sio nini?
Hapa unajua sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Labda tu sijajua anachukuliaje ndugu yangu. Kwa sababu mimi nilichokuwa nimemwambia ni kwamba stage aliyofikia, umri aliyokuwa nao ni wa kuweza kujiangalia mwenyewe. Kwa sababu kama kijana umefikia stage ya kuweza kumtumia mwanamke wako pesa ya nauli, unamhudumia, unamnunulia vocha, unafanya kila kitu starehe zote.
Hapo unaweza ukapanga eh.
Hapo ya, kwa sababu unajua maisha ya kumhudumia mtu, ya kumtumia mtu hela ni tofauti na ile ya kununua kiroba cha unga ukaa nacho ndani.
Hapo unaweza ukapanga. Eh. Weka ndani, mkikaa pamoja hivi hela inakuwa itumiki sana, ndio?
Ehe. Na pia nikamwambia sio kwamba unapotoka hapa labda kwenda kujiangalia mwenyewe ni kwamba nimekususa.
Eh.
Kama kuna mambo yatakuwa yamekwama, unarudi hapa na nimwahidi ya gesi.
Eh, Yesu mara ngapi anarudi kwa babake?
Ehe.
We ama.
Yeah.
Yaani kama issue iko hivyo ama, serious eh, kama issue iko hivyo ama.
Gesi ile unaondoka nayo na kugea vitu vya kuanzia sufuria mbili tatu nakupa.
Eh, hiyo ama godoro mimi nakupa inga viatu ama.
Na godoro na godoro.
Hiyo safi.
Umeona enga viatu wanachukua huko.
Unajua sometimes sio nzuri. Hapa kuna watoto. Umeona sasa inakuona umekuja na mwanamke huyu, mwanamke huyu, vitu viflailoni vyako vya kondom vinaonekana nje, tunaonekana si wengine kama akili hatuna.
Inakuwa sio.
We nanga wewe si ndio umesema hili jambo sio la muda huu.
Tunakaa hapa. Ama hiyo ama hiyo ama kama hiyo ama. Maka kuna siku tumekaa hapa rafiki yangu hapa sijui saa 4 saa ngapi tunasubiria mpira, watu huko kelele tu. Kelele sasa hiyo itakuwa tunafundisha na maisha.
Umeona. Na ndio maana hata mimi ninachotaka, yaani wewe usijibane.
Ama
Yaani mimi wewe hujanielewa tu, kuwa free.
yaani kuwa free. Yaani unajua watu wanakupambania uwe free ama.
Uwe free. Umeona?
Eh. Ngoja, ngoja, we chumba unataka utafutie wapi? Au kama chumba peke yake master hiki achana nacho, iko
Chumba mimi sinacho hiki.
Hiki hapa cha maana.
atalala watoto, wewe ama.
Hiki watu.
Yaani tafuta kama chumba na sebule au master.
Kwani wewe mimi nilipokukera wewe mimi wapi?
Mimi hujanikera.
Eh.
Ila kilichoongeleka hapa mchizi alichokiongea kiko sawa. Sio unaelewa, mimi nimeoa. Wewe mwamba kaoa. Sio unanielewa, wewe msela. Sasa au fanye hivi, wewe kapange hapa, wewe unakuja unakula. Lakini hata hiyo sio nzuri.
Mimi nimwambia hiyo naye sio nzuri sana.
Chukua jiko la gesi.
We anko mimi nilipokuuzi wapi?
Wewe hujaniuzi.
Wewe hujamuuzi mtu, ila umri wako ushafika mkubwa ama.
Wewe hujaniuzi. Hujaniuzi. Ila mimi nilichokuwa nakiwaza ni kwamba ukikaa mwenyewe unaweza hata ukawaza mtoto pia.
Au tufanye kitu kimoja. Au tufanye kitu kimoja. Kule uani kuna chumba. Wewe ukae kule uani. Uko juu unakuja unakula, shughuli zako zote unamalizia kule uani.
Umesikia? Ili ni mjenge. Akae kidogo hata kilomita 2.
Anatakiwa akae mbali. Sawa, kaa mbali, kaa mbali.
Yaani hapa lengo ni kumjenga.
Hiyo nzuri. Hiyo nzuri.
Ukikaa hata kilomita 2, kilomita 3 unajua.
Hiyo nzuri.
Mimi muda wa kusema nakaa mbali na ndugu yangu inakuwa sio kweli.
Wewe sikiliza, kuna muda utakaa. Hiyo kweli, ili ufanikiwe mtoto wa kiume unatakiwa uishi popote.
Hivi kweli mimi na wewe tunalingana umri?
Hatulingani.
Mimi si mdogo?
Ndio.
Ah, wewe sasa hivi sio mdogo, sasa hivi mkubwa.
Lakini udogo wako sio kwamba huwezi kujitegemea.
Jamani.
Yaani sasa hivi wewe mkubwa. Yaani umesikia?
Mimi na ukubwa gani nanga?
Yaani Musa, ingekuwa kawaida, umeona kama sisi kipindi kile tulitoka tukaenda kuishi Morogoro, tukatoka tukaenda kuishi Mbeya. Kwa hiyo wewe sasa hivi ilitakiwa kama sasa hivi hapo unatoka Mwanza, miaka yako 4 5 unarudi.
Mbeya, Mwanza, unaingia Tandahimba, yaani kwamba unaenda kujitafuta.
Bado sasa
Bado wapi tayari bwege una miaka 20 na ngapi?
Wewe umeona pale kijiweni pale kuna vijana wewe mkubwa wanaendesha bodaboda pale.
28 hiyo. Nani?
Wengine wameoa, wengine wana familia.
Mbowe kaanza kumiliki klabu ana miaka 21.
Umeona sasa?
Yaani kumiliki kampuni ana miaka 21.
21.
Joseph Kusaga akiwa na miaka 22 ni milionea. Wewe una miaka 28 bado unatangangania kukaa hapa.
Sasa si mzee. Wewe mtu mzima kabisa, inatakiwa uwe na familia sasa hizi.
Lini utakuwa bilionea? Au wewe ndo zilionea? Mwenzetu zilionea?
Umeona? Kwa hiyo ninachotaka kukifanya
Ama hiyo ya kwama iko nzuri hiyo. Serious, hiyo ya kwama iko nzuri.
hiyo iko sawa.
Sikia, Usi ana Ngoja nikupe ile. Mimi nampa ile begi kubwa lile. Lile nguzo
Sasa kwa ndo sasa hivi jamani, mbona upo serious sasa ndo sasa hivi?
Sawa. Iko mimi kodi ya chumba miezi miwili nakupa.
Ngoja tufanye hivi. Wewe ongea na dalali. Mimi sitakupa ile begi, unapanga vitu vyako kabisa. Kipindi hicho pigie simu dalali, wapi kuna chumba kizuri?
Ndio.
Kikipatikana chumba kizuri tumlipie 6. Wewe una miwili, mimi namuongezea 4.
Mimi ile.
Unalipia 6, gesi najaza na kuchukulia kiroba cha unga na kuchukulia kila kitu cha mahitaji ya mwezi mzima. Alafu na kuunganisha sokoni. Yaani mimi nakupa hadi mishe.
Unapiga mesha za sokoni.
Akili na wewe nikupe begi kubwa lile.
Umeona yule kaongea kitu kizuri atakusaidia sababu anakuja hadi kazi yule.
Nimechoka.
Ngoja nikaangalie mboga kule.